Fullshangwe TV, habari zaidi.
Ninaitwa Dr. Candida Philip Shirima, ni kaimu mkurugenzi wa usimamizi na uzingatiaji wa sheria wa Shirika la Viwango Tanzania TBS. Leo Shirika la Viwango Tanzania TBS linateketeza bidhaa za aina mbalimbali ambazo hazikidhi matakwa ya viwango, kwa hivyo si salama kwa matumizi ya binadamu. Na uteketezaji wa bidhaa hizi unafanyika katika mtambo wa kuteketeza bidhaa hatarishi ulioko hapa katika wilaya ya Mkuranga. Bidhaa tunazoteketeza hapa leo ni vipodozi ambavyo vina viambata sumu, na vipodozi hivyo vimepigwa marufuku kwa sababu si salama kwa matumizi ya binadamu. Lakini pia tunateketeza vyakula, bidhaa za vyakula na bidhaa nyingine ambazo zimeisha muda wake wa matumizi, pamoja na nguo za ndani za mitumba ambazo kimsingi zilishapigwa marufuku. Shehena ya bidhaa ambazo tunaziteketeza hapa zina uzito wa wastani wa tani 9 na thamani yake inakadiriwa kuwa shilingi milioni 400, na zimekamatwa kupitia kaguzi mbalimbali ambazo zimefanywa na TBS katika maduka, katika masoko, katika magala na maeneo mbalimbali yanayouzia bidhaa katika mikoa ya Dar es Salaam, Pwani pamoja na Morogoro. Niseme kwamba kimsingi TBS haipendi kuteketeza bidhaa, lakini inabidi kufanya hivyo ili kulinda afya ya walaji kutokana na uwepo wa baadhi ya wafanyabiashara ambao si waaminifu, ambao huingiza nchini bidhaa ambazo hazikidhi matakwa ya viwango kwa kuzipitisha kwenye njia ambazo si rasmi, kwenye mipaka ambayo sio rasmi au maarufu kama njia za panya. Lakini pia wengine wanatumia mbinu mbalimbali ambazo si rasmi za vificho kwa ajili ya katika kupitisha bidhaa hizo. Kwa hiyo TBS tunafanya ukaguzi mara kwa mara katika soko kwa lengo la kuziondoa, na tunapozikamata mara moja tunaziteketeza kama ambavyo tunafanya hapa leo hii katika huu mtambo wa hapa eneo lililopo Mkuranga, ili zisifikiwe ili wananchi wazisifikie na kuwalinda afya zao. Na niseme kwamba bidhaa nyingi za vipodozi ambazo tunaziteketeza hapa zina viambata sumu au viambata ambavyo vimepigwa marufuku, ambavyo kimsingi ni hatari kwa afya ya binadamu, kwa sababu matumizi ya viambata hivyo yanasababisha mtumiaji kuweza kupata madhara ya ngozi, kwa mfano muwasho, ngozi kukonjamana, wanaweza kupata mabaka, wanaweza kupata ngozi ikawa na rangi nyekundu au ikawa laini sana, na inakuwa na changamoto pale ambapo inapaswa kutibiwa. Lakini pia vipodozi hivi ambavyo vina viambata sumu vinasababisha saratani, vinaathiri pia figo, vinaathiri pia mfumo wa uzazi. Kwa hiyo tunaona kwamba si salama na havipaswi kutumiwa na binadamu. Lakini pia tunaona kwamba pale ambapo mtu atakuwa ametumia vipodozi ambavyo vina viambata sumu na akapata madhara, basi inaleta athari kubwa sana katika jamii na katika uchumi kwa ujumla, kwa sababu inaongeza idadi ya wagonjwa. Tunaona kwamba watu wengi wanapokuwa wameathirika kutokana na matumizi ya vipodozi vyenye viambata sumu, basi wanakuwa wagonjwa, na hivyo idadi ya wagonjwa inaongezeka na kusababisha hospitali zetu kulemewa. Lakini pia inaongeza gharama za matibabu, kwa sababu matibabu mengine ambayo yanasababishwa na vipodozi hivi ambavyo sio salama yana gharama kubwa sana katika kutibu, mfano saratani. Lakini pia matumizi ya hivi vipodozi ambavyo si salama yanaathiri nguvu kazi, kwa sababu watu wanapokuwa wagonjwa wanashindwa kushiriki kikamilifu katika kazi za kiuchumi. Lakini pia inaongeza utegemezi katika kaya, katika familia, na inakuwa ni mzigo kwa taifa kwa ujumla. Kwa hiyo basi tunatoa wito, TBS inatoa wito Hasa kwa watumiaji. Watumiaji wa vipodozi waepuke kutumia vipodozi ambavyo vina viambata sumu ili kuepuka kupata madhara ya kiafya. Sote tunafahamu kwamba afya ni mtaji. Unapokuwa na afya bora ndio unaweza ukafanya kazi ukachangia katika masuala ya kiuchumi. Kwa hiyo tusichezee afya zetu kwa kutumia vipodozi ambavyo si salama. Lakini pia nawasihi pia wananchi wanapokuwa wamenunua bidhaa basi wahakikishe kwamba wanasoma vizuri taarifa za zilizopo kwenye lebo na kuepuka bidhaa ambazo zimeisha muda wa matumizi ili kutokupata madhara yoyote ya kiafya. Lakini pia kwa wafanyabiashara wanapaswa kuhakikisha kwamba hawaingizi nchini au hawazalishi au hawauzi au kusambaza bidhaa ambazo hazikidhi matakwa ya vigezo vya ubora na usalama, ili watumiaji walindwe afya zao, lakini pia tuweze kujenga uchumi wa nchi yetu. Na kwa kweli TBS inaendelea kuhakikisha kwamba inasimamia kikamilifu mikakati ya udhibiti ili kuhakikisha kwamba bidhaa ambazo zitakuwa kwenye soko letu ni zile ambazo ni salama kwa matumizi ya binadamu, na zile ambazo zitakiuka matakwa ya vigezo vya ubora na usalama, basi hatua stahiki zitachukuliwa ikiwa ni pamoja na kuziteketeza kama ambavyo tunafanya hapa leo.
Naitwa Francis Mapunda, ni kaimu meneja wa kanda ya Mashariki kwa Shirika la Viwango Tanzania. Leo hii kanda ya Mashariki tuko hapa Mkuranga kusimamia zoezi la uteketezaji wa bidhaa duni na ambazo hazikidhi matakwa ya viwango. Ni bidhaa za vipodozi, vyakula vilivyoisha muda wa matumizi pamoja na nguo za ndani, yani ni mitumba ambayo hairuhusiwi kuingia nchini. Ni bidhaa ambazo tumezikamata katika kaguzi zetu ambazo tumezifanya kwa nyakati tofauti katika mikoa ya Dar es Salaam, hasa maeneo ya Kariakoo, Gongo la Mboto, Mbagala, Mwenge. Tumefanya kaguzi hizo mkoa wa Pwani maeneo mbalimbali. Tumefanya pia Morogoro mpaka Ifakara. Ni maeneo tofauti ambayo yote tulikamata vipodozi na vyakula ambavyo havifai kwa matumizi ya binadamu na ambavyo vimeisha muda wa matumizi. Nitoe wito kwa wafanyabiashara kwamba zoezi la ukaguzi huwa ni endelevu, hatujaishia hapa, na sasa hivi tunavyoongea tunao wakaguzi wetu wako mkoani Morogoro, wengine wako Pwani na wengine wanaendelea na ukaguzi hapa hapa mkoani Dar es Salaam. Kwa hiyo sehemu yoyote ambayo mtu atajihusisha na biashara au ya bidhaa ambazo hazikidhi matakwa ya viwango ikiwemo hivi vipodozi, basi ajue hatua kali atachukuliwa za kisheria, ikiwa ni pamoja na kufikishwa mahakamani na mizigo ya bidhaa hizo kukamatwa na kuteketezwa kama tunavyoona hapa.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.